Natoka na mchongo gani leo? Maana da maisha magumu, yaani hapo wajumbe mtaa huu tuko wengi hapa. Ah, hii kazi naona nitaiacha sasa, maana sielewi, michongo yote hakuna. Ah, hii hali ngumu sana.
Mjumbe.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante, shikamoo.
Mara baba, jambo za huko, karibuni sana. Tuangalie vitu.
Sawa.
Ah, karibuni, karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Mama karibu, mjukuu karibu. Nini shida jamani? Karibuni sana.
Asante.
Haya, nini shida? Karibuni sana. Hapa ndo kwa mjumbe, mmefika sehemu salama. Haya, tunaomba maelezo. Nini shida?
Mjumbe, mimi mwanangu anapitia changamoto nyingi sana kwa mama yangu.
Changamoto zipi hizo mama?
Ananyanyasika sana na marafiki zangu.
Eh? Nini shida, tatizo?
Ananyanyasika sana na shangazi yake.
Yuko na shangazi yake.
Shangazi yake ananyanyasa sana mwanangu.
Basi mama, ngoja nichukue rekodi yangu ili tuendelee vizuri. Ehe, tunaweza tukaendelea sasa.
Mjumbe, kama ulivyosikia maneno ya mama, ndio hivyo hivyo ninayopitia mimi. Ananyanyaswa, nusu natakiwa ana mimi mwenyewe naambia mama tuondoke katika ile nyumba, ila yeye ani amezidisha mapenzi kaa nini yani. Mwenyewe nashindwa kumwambia mamangu, ila huyu mama amediani sema huyu yupoje huyu mamangu, kazidisha mapenzi mpaka sijui nani, yani tunafukuzwa kila siku kwenye ile nyumba, ila yeye anakataa. Kila siku tunafukuzwa, ila yeye anakataa. Yeye akiondoka sijui anaendaga wapi, mimi nateswaga. Shangazi ananitesa, mara ananituma maji, mara ananimwagia. Ndio hivyo mjumbe, kama ulivyosikia.
Sawa mama. Sawa mwanangu, basi kiwa shasikia hayo. Sasa hapa huyu mwanamume huyu natakiwa nimuite nijue nini cha kumweleza, kwa sababu haya mambo yananikumbusha enzi hizo nilizokuwa kule nyumbani mwaka 222 yalitokea hivyo hivyo, mwana mama hivyo hivyo anakwambia ana mtoto, kumbe watoto watatu, kila mtoto akija anakwambia huyu mdogo wangu, huyu wa shangazi yangu, wanawake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mwana mjukuu, nimekuelewa, asante, utaifanyia kazi. Una namba ya simu hapo? Hebu nipe namba nyingine na huyu. Nampigia huyu niongee naye. Halo. Halo. Unaongea na mjumbe hapa? Baba nakuomba uje hapa serikali ya mjumbe hapa kwa mjumbe, unaongea na serikali hapa. Nakuomba mara moja jana uje hapa ofisini. Samahani kidogo, wahi mapema kwa sababu nina kazi nyingine. Sawa.
Mjumbe.
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Salama jana? Asiye karibu sana.
Oh, jambo. Shule mbona leo hujaenda?
Msamehe baba.
Mbona shule leo hujaenda?
Hajisikii vizuri.
Sawa mjumbe, kabla ya yote heshima yako kwanza.
Nashukuru mjumbe. Nashukuru sana. Karibu.
Nimekuja kusikiliza wewe.
Sawa, nimekuita hapa. Wito hapa nikuita bana kuhusu familia yako.
Nimefanya nini?
Familia yako kuhusu mtoto. Huyu mtoto amesema mnamnyanyasa sana mama yake.
Yaani unamnyanyasa halali kila siku, hamna maelewano. Nini
Hebu mjumbe subiri kwanza nikwambie. Wewe si ni serikali? Umeamini kweli haya maneno yao aliyekuja kukwambia?
ninaamini kwa sababu familia ya watoto wameeleza tena kwa hisia, ina maana ni kweli. Sasa kama huyu mtoto huyu anaongea uongo huyu,
Sina hiyo maana, lakini kaa ujue kwamba hakuna baba anaweza akamnyanyasa mtoto wake. Na huyu mimi ni mke wangu nampenda, siwezi nikanyanyasa kitu kama hicho.
na huyu ni mwanao,
Huyu mimi ni mwanangu.
sasa mbona unaamini kama unamtesa?
Alafu wewe mwanamke, sikiza nikwambie wewe. Wewe unanitafuta nini wewe? Mara ngapi nimeshakuonya kwamba mambo yangu mimi nayo tunatakiwa tuyamalize ndani.
Ah,
Alafu wewe nikwambia nini? Mbona kama hivi yani mimi sikuelewi unajua.
nini
Ngoja kwanza mjumbe huyu mimi ananizoea. Wewe nimeshakwambia niache, yani usinizoee hata kidogo, umenielewa wewe?
wewe, hebu basi, hebu acha bana. Nini shida? Nini shida? Shida nini?
Hivyo unanichukuliaje yani?
Shida nini? Nini shida?
Unanionaje ninavyocheka na wewe?
Ah, nini shida? Hapo uko serikalini una nini shida?
Nitakukanda.
Hapo kwa chombo cha dola serikali bana.
Oya, sikiliza mjumbe.
Nimesema wewe unaongea na watu, wewe unaongea na polisi.
Mjumbe sikiliza. Sikiliza kwanza, sikiliza nikwambie. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Naweka heshima kwa sababu wewe mjumbe, la sivyo ningekata ningefunua hapa na hakuna mtu yote wa kunifanya chochote. Naheshimu kwa ajili ya wewe mjumbe.
Unaongea na serikali.
Oya wewe, tutakutana nyumbani.
Wewe unaongea na serikali hapa. Wewe unaongea na serikali.
Mjumbe.
Ngoja nipige simu. Wewe mtulie, wewe sikidume kwa. Piga simu polisi.
Mwizi! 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 We mtoto wewe, jamani, we mtoto wewe, we mtoto wewe, hii pochi ya nani? Hii pochi ya nani? Sio vipi? Afu mimi niko naongea na wewe, sio unaniambia vipi?
Sasa mama vipi hapa?
Vipi ndo nini? Vipi ndo nini? Nilishakuonya, sijakuonya wewe? Sijakwambia kwa unaibeba vitu vya najua hii pochi umeiiba. Sema kweli, pochi umetoa wapi?
Ipo.
Pochi umetoa wapi? Naomba maelezo, naomba maelezo. Pochi umetoa wapi? Na
Mama, tatizo lako wewe. Tatizo lako mama wewe mbishi.
ah, umeshaanza kujifunza tabia za kiuni, si ndio? Unaongea na mamako hivyo.
Ni mkubwa vipi? Yaani mimi naenda kusangaa mtaani ile wewe ule.
Ah, kwa wewe ndo sasa hivi umekuwa wa kunilisha mimi, si ndio hivyo?
Sasa vipi tena bi mkubwa hapa?
Mimi nakukataza mwanangu, huoni kama ukipata ajali huko ukichomwa moto nani atakusaidia huko mtaani? Sitaki hizo tabia, sitaki uniingize katika matatizo mimi. Mimi ndo nimebaki kuwa mzazi wako wa kwanza na wa mwisho, umenielewa? Naomba uniheshimu.
Bi mkubwa vipi? Baba mpaka sasa hivi yuko wapi?
Kwa hiyo unamtaka babako mwanangu, unamtaka babako baada ya yote kukuambia kweli. Kwani shida ni nini mwanangu?
Sasa hivi mimi ndo nimebaki kama babako ah. Kama vipi?
Ah, jamani, mtoto yaani sijajua nitafanya nini mimi, lakini ndio hivyo, mpaka ananikumbusha mambo ya ex wangu, mpenzi wangu. Nakumisi sana baba la baba, yaani ila mwanetu ndo hivyo, lakini acha nitamlea, huyo ndo mtoto wangu. Ila kipochi hiki kizuri, acha tu niende nacho.